Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Hamisa Mobetto naona tena ameweza kuandika ujumbe fulani hivi ambao umeacha watu kwenye mazingombwe. Unajua zile umeacha watu katika maswali wakijiuliza kwamba ni nani huyu ambaye anahusika na huu ujumbe.
Ya kujiuliza kwa analengwa
Ni Diamond Platnumz kwa vile ameingia katika mahusiano mapya na brother wetu Fred Vunjabei.
na Fred ambao hatuna uhakika kama ni Fred kweli au ni mtu mwingine.
Lakini mimi kabisa, yani kusema ukweli, mimi together mtakuja mseme hapa siku moja.
Nafsi yako.
Mimi na huyu Fred huyu ndo atakuwa anamchukua dada yetu.
Na mimi sitaki kutoa comment kwa sababu kuonekana yani ni mko wapi mlisema kwamba ni Fred ndo mbona sasa ameolewa na Mchina?
Hutaki kuonekana mshakumna una.
Unaweza kudhalilika tena ndugu yangu. Kwa mimi nasema simfahamu.
Mimi kwangu mimi nipo radhi kwa lakini sitodhalilika kwa sababu ni Fred ndo anaye nani.
Upo lazima kudhalilika. Mimi ngoja nisubiri mpaka pale atakapokuja kumweka live na najua kama ni Fred.
Wewe umeona kabisa juzi hapa Fred anatoka Gabon anamletea zawadi ya iPhone.
Fred alikuwa Gabon. Mtu tukaona Esma Hamisa anaposti anasema kwamba ni gift from Gabon.
Gift from Gabon.
Kwa maana yake nimepokea zawadi kutoka, na aliyekuwa Gabon alikuwa ni Fred.
Gabon.
Wengine wakasema ni Gaboni ni Mtanzania tu, Fred ndo Mtanzania pekee ambaye atakiwa aende kule Gabon. Kwa nikasema la kweli hapo umeniambua. Nikatulia nikakaa kimya. Kwa maana kuna Watanzania wengine pia ambao wanaenda Gaboni, au ni rafiki yake na Fred ambaye ndo mshikaji wake na nani? Na Hamisa. Walienda kule Gaboni na Fred kwa kametea zawadi kwa sababu Fred anajulikana sana. Ndo kaptisho ni Fred. Lakini acha tulipe hili swala muda. One day itakuja julikana kwa sababu wanasema mapenzi ni kikohozi, huwa hayafichiki. Utakibana sana kikohozi, mwisho wa siku utakosa una kikohozi wewe. Sema, ipo siku tutajua kwamba je, Fred ni nani kwa Hamisa na Hamisa ni nani kwa Fred, tutajua. Japo wenyewe ni siku tulikubaliana tuitane mashemeji. Tulikubaliana tuitane hivyo. Acha tuone huu shemeji yupo kwa nani na nani.
Okay. Okay.
Tusio waongeaji sana, tusiingilie maisha ya watu.
Sasa Hamisa Mobetto bwana ameweza kuandika huu ujumbe kwamba samahani sana kwa kukusumbua, kwa kukuvuruga katika maisha yako. Hatufahamiani mimi na wewe, lakini nakutakia heri katika maisha yako na kila kitu ambacho unakifanya basi kikafanikiwe sawasawa na mapenzi yako.
Saa.
Narudia tena ujumbe, ni mfupi tu.
Rudi.
Anasema samahani kwa kukusumbua,
Okay.
lakini mimi na watu juani, lakini nakutakia heri katika maisha yako na kila kitu kikafanikiwe sawasawa na mapenzi yako.
Kwa anaweza kawa ni mtu ambaye alikuwa naye kwenye urafiki labda, huenda wamekwazana labda, ameamua kumwandikia ujumbe.
Katika urafiki labda.
Maanake kuna vitu ambavyo vinaendelea chini ya carpet sasa ambavyo hatuvijui vya mastaa. Ndio sema sasa hapo nasema maisha hayo ni maisha yangu. Huenda Hamisa kuna mtu amekorofishana naye au mfanyakazi wake, imefikia watu wamekwazana.
Kwamba mimi na wewe hatufahamiani, ila nakutakia heri katika
Tulikutana tu za maisha nini, tukasogezana, ukaniboost sehemu moja, mimi na wewe ukaniboost kwa kiwango fulani, tukabustiana wote.
pilika pilika za hapa na pale. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo sasa nakutakia kila la heri kwenye maisha yako na kila kitu unachokifanya kwenye maisha yako kikafanikiwe, kikatimie.
Kwani Diamond hapa usema.
Diamond huenda anaweza kahusika.
Akawasika tena.
Anaweza kahusika yani. Ni kwamba au huyo mpenzi wake mpya ndo wameamua kuzinguana. Wamezinguana sasa, unakuta mpigana chini, wana shilingi ngapi?
Akianza yale nani
Hivi mapenzi ni nini?
upendo wa dhati unapatikana wapi? Wanasema
Yaani hapo najua huyu hapa tayari.
imenuka.
Huyu yani huyu hapa manake
Na Hamisa Mobetto kwa kulia na mapenzi.
anaongoza ni star ambao ni mastaa ambao wapo wengi, ila wengine hawataki kuweka vitu vyao public.
Tanzania hii ni star ambaye anaongoza kwa kulia na mapenzi.
Unajua kuna yule mtu ambaye anapenda kila kitu cha kwake. Yaani hasira zangu nikazimalizia wapi? Unajua hata wale ambao wao tunaona pia madada ambao wengine ambao wana Instagram wana nini, unatumia tu labda WhatsApp status na ukuta tukaweka. Maisha ni haya haya, walikuwepo wangapi walikuwa wanapendana, unaona tu captions zako anaandika ujumbe Za kuonyesha kwamba kaachwa au amekopeshana na mpenzi wake. Wanasigi yani kwamba nikishaweka ili zile huruma za watu zile kwamba pole bana, imekuwaje na mimi ishakunitokea. Yani kwamba shoga yangu, cha msingi ni kupambana tu, sisi ni kutafuta pesa. Kwa akiweka kitu nje, anahisi tapata washauri wengi watakuwa na shauri kuhusiana na ile swala. Kwa Hamisa sio peke yake au ndo tunasema ndo anayeongoza. Unakuta kuna watu wanalia sana ila huwa hawataki kuyatoa nje. Acha tu nilie mimi ni yataisha. Lakini wanakuambia ni bora mtu anayetoa kitu nje, unaona, atakutana na ushauri tofauti tofauti kuliko wewe unaokaa na kitu ndani. Utakuja kufa bure. Unakuja unakufa na uko peke yako unalia ndani, hakuna mtu atakushauri.
Sasa kama Esma. Esma aliamua kuandika nje.
Yaani kile kitu cha kuyatoa nje ni kidogo unapungukiwa kitu, yani unasema da, bora ni kama vile ilikuwa nimebeba sumu, bora imenitoka, mambo yanakuwa poa. Lakini ukisema
Hivi kumbe kwa maana yake yani ukiwa star wewe ndugu zako ni sisi, yani nini nini, yani watu Tanzania nzima yani wao ndo ndugu zako washauri wako.
watu wote oh, so, yani ndo hivyo yani kabisa, kwa sababu unajua mimi nafuatiliwa na watu wengi sana. Kuna watu ambao wako nyuma yangu wengi.
Kwa kumbe yani ile ndoa ya Esma yani isingevunjika alafu akakaushia tu.
Akasema kwamba akaushie tu kama imevunjika ndoa na watu wanajua, yani singeweza.
Hapa
Kwa hiyo yani kwamba watu wasema vipi mbona siku hizi hatukuoni?
kila siku alikuwa anamshona.
Yani ile watu wenyewe ndio yeye anaweza asitamani hata kuitangaza hivyo kwa watu, lakini yeye ile watu wanapokuwa wanamfuata, mbona vipi tena Msizo yuko wapi? Mbona siku hizi hatukuoni kama zamani, imekuwaje? Umeshapigwa chini, umeshaachwa, ulivyo na yani unakuwa wanamwambia maneno ya kumkera mpaka nafikia atasema kwa mimi inaonekana mimi ndo nimeachwa, wakati mimi ndo nimeacha, basi acha niwaambie watu. Anabidi awaambie wana Instagram ambao ni wabunge, wa madiwani, wanani wa Insta, mabalozi, wa mahakimu. Kuna unajua Insta bana, kila mtu anajionaga yeye ana nguvu yani, na ukivunja sheria mtu anakuja juu anakuambia sheria ngapi ngapi, ulichokifanya hicho ni kosa la kijinai, si ni nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi uwaambie tu wana Insta, mashabiki zako. Kwa hiyo wana Esma nani Hamisa yeye hana kosa kuandika jumbe kama hiyo, anaweza au kukua analalamika mambo yake yanavyotokea, ana post Instagram, anafanyeje, anaandika vijumbe vya mafumbo.
Na sisi mwanangu pia tunawaambia wanatugeza kila kitu ambacho kinatokea. Kama labda umerudi nyumbani ukakuta chakula. Unajua ndio tunaelekea kwenye star.
Sasa nini hao siri za ndani hizo? Shona star na kusema nimenyimwa chakula. Star anatangaza nimenyimwa chakula bana jana. Star.
Mbona Esma jana alisema Msizo alituambia kabisa mambo yale ya ndani kwamba sijui tiketi nini.
Sasa si ya kawaida hayo. Yani alikuwa anatoa mfano akataka, yani yeye akasema atu control kwamba kila kitu kinachotoka ni sisi tuwe chini yake. Ndio maana tiketi zilifika akazichukua zote.
Kwani hamna star ambaye alishasema kwamba ya break?
Nimenyimwa chakula. Labda kipindi anapambana na hustle, yani kipindi naanza muziki mimi kifikia hatua nilikuwa sili, nalala njaa.
Sasa sisi tunaambia 2gether kwamba yani 2gether sisi tunawaletea hapa habari lakini tunakuta nyumbani hamna chakula.
Sasa mwambie utakuwa unadhalilika ndugu. Kwa maana yake una maisha unakaa nyumbani.
Yani pale mke, si hapa tuko tunatoka hapa kwenda sasa
Kwa wazazi au kwa mchumbako. Okay, unapoishi.
unapoishi alafu unakuta hamna chakula. Unafika unaambia na 2gether kwamba bwana mi chakula hamna.
Unadhalilika.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tuwapita leo tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.